City ni katika mkutano mkuu wa Chadema. Tunaendelea kuzungumza na wajumbe wa Chadema kuhusiana na hiki kinachofanyika hapa. Niko na mama hapa. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Habari za majukumu?
Salama kabisa.
Tunaomba tukufahamu, unaitwa mama nani?
Mimi naitwa Juli Petro Mpugula, nitokea mkoa wa Iringa.
Mama, leo umejiandaaje katika mkutano mkuu na katika uchaguzi huu? Nyie leo mnaenda kuandika historia. Kipi ambacho umejiandaa kukifanya katika mkutano huu wa mwaka huu?
Kwanza ni kushukuru mwandishi wa habari kwa kuniuliza hilo swali. Leo tumekuja kuandika historia, kuchagua kiongozi wetu ambaye ndio kiongozi atakayeongoza chama chetu kwa miaka 5.
Pengine tofauti na chaguzi nyingine, kitu gani ambacho wamekiona leo cha utofauti kwenye uchaguzi huu wa mwaka huu ambacho nyie kama wanachadema mnajivunia?
Kwanza mimi ninashukuru kwa sababu Chadema kimekuwa. Ukiona una chaguzi unakuwa una mambo mengi, una mafanikio mbele yake. Kwa hiyo mimi kama mama nimefurahi sana kuona uchaguzi wa namna hii.
Umejipangaje katika kuhakikisha? Tumeona namna ambavyo kwenye mitandao ya kijamii kumekuwa na mvutano mwingi kati ya Freeman Mbowe pamoja na Tundu Lissu. Wewe unafikiri uchaguzi wa mwaka huu katika kuwania nafasi ya uwenyekiti, wewe unaona utakuwaje?
Mimi nipo salama kwa sababu ninavyojua kwa uelewa wangu kama mama, mwenyekiti aliyekuwepo madarakani bado anatosha. Mabadiliko yanafaa, lakini ni kwa wakati gani? Ila kwa sasa mwenyekiti aliyopo madarakani Mheshimiwa Freeman Mbowe anatosha.
Umejipangaje sasa katika matokeo baada ya uchaguzi?
Vyovyote itakavyotoka, kiongozi yoyote atakayetokea sisi tutamuunga mkono kwa sababu atakuwa ameamuliwa na wajumbe na watakuwa wamepita kihalali.
Nikushukuru sana, niwatakie kila la heri pia.
Asante mwandishi wa habari, Mungu awabariki sana.
Nashukuru.
Wewe leta hapa tuhoji, leta tuhoji. Leta tuongee na sisi. Au unapendelea?
Yes, mtazamaji, bado tunaendelea kuongea na wajumbe katika ukumbi huu wa Mlimani City. Niko na baba hapa pia. Habari za leo?
Safi, habari yako?
Habari za siku ya leo?
Ni njema.
Unajionaje?
Najiona ni mtu mwenye furaha.
Kitu gani unakitegemea siku ya leo?
Nakitegemea kwanza niondoke na ushindi kutoka kwa mtu ninayemtaka Antipas Lissu. Kura yangu ni ya wazi, yaani haifichiki. Natamani wote tuwe hivi, tuwe na kura ya namna hii. Niko wazi, namtafuta Tundu Antipas Lissu awe mwenyekiti wa Chadema katika nchi yetu ya Tanzania na katika chama chetu.
Hii ni kura zinapigwa. Umejipangaje katika kupokea matokeo endapo ikatokea kinyume?
Wote ni wanachadema, wanaogombea ni wanachadema wote. Kama kuna mtu atashinda, maana yake mimi kura zangu hazikutosha. Nitaungana na aliyeshinda, tutafanya kazi, lakini kipaumbele changu ni Lissu.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, ni wajumbe wa Chadema wanaendelea kuzungumza katika ukumbi huu wa Mlimani City, kila mmoja akiwa anaeleza namna ambavyo ana shauku ya kuhakikisha kiongozi wake ambaye anatamani aingie madarakani katika nafasi hii ya wenyekiti inakwenda kutimilika. Na sisi NYTV tuko hapa, lengo letu ni kuhakikisha tu tunakukufikishia wewe taarifa popote ambapo unatufuatilia, ili uweze kuendelea kujionea kile ambacho kinaendelea hapa katika mkutano mkuu wa Chadema leo tarehe 21, wao wakiwa wanaenda kuandika historia ya kipekee sana kwa mwaka huu 2025.
Wenye viti hawana hata katiba za vyama. Tunataka Tundu Lissu, tunataka Tundu Lissu, tunataka Tundu Lissu, tunataka Tundu Lissu.
Yes, mtazamaji popote ambapo unaifuatilia NYTV, hili ni vibe la wanachama wa Chadema cha Demokrasia na Maendeleo hapa katika ukumbi wa Mlimani City, katika siku kubwa na ya kihistoria katika chama hiki Wanapokwenda kuchagua viongozi wao watakaoweza kuwaongoza katika chama hiki katika nafasi ya uwenyekiti. Wapo ambao wamebeba mabango yanayomuonyesha Lissu, lakini wapo ambao wamebeba mabango ambayo yanamtaka Freeman Mbowe. Leo kitajulikana kati ya Lissu pamoja na Mbowe. Uchaguzi na matokeo ndio yatakayoamua. Sisi tuko hapa NYTV ili kuhakikisha tunakufikishia wewe ambaye unatufuatilia mahali popote, ili uweze kuona hiki kinachoendelea hapa. Matokeo ni yapi baada ya uchaguzi? Wapo ambao wanamtaka Lissu apite, wapo ambao wanamtaka Mbowe apite. Sisi tuko hapa NYTV, lengo letu ni moja tu, kuhakikisha wewe ambao unaifuatilia NYTV, kama ambavyo uchaguzi wa mwaka huu leo umekuwa ni uchaguzi wa uhuru, vyombo vya habari vimefika kwa wingi katika ukumbi huu. Unaweza ukaona upande huu ni Lissu, upande huu ni Freeman Mbowe. Kila mmoja anahakikisha anapiga mbiu kuhakikisha kiongozi wake ambaye wanamtaka atakwenda kupita. Wao wanaamua nini? Lakini maamuzi yataamuliwa na matokeo ya uchaguzi huu. Sisi tuko hapa kushuhudia matokeo ya uchaguzi huu. Kila mmoja anazungumza kivyake. Huyu anamtaka Lissu na huyu anamtaka Mbowe. Kila mmoja anavutia kamba kwake kuonyesha kwamba huyu anafaa kuliko huyu. Na kama ambavyo pia tumeendelea kushuhudia kwenye mitandao ya kijamii namna ambavyo kumekuwa na mvutano mkubwa kati ya hawa mafahari wawili, kati ya Tundu Lissu pamoja na Freeman Mbowe vyao, lakini pia mashabiki wa Mbowe nao wanazungumza kivyako ya kwamba hatutapeleka chama kule na hawa hatutapeleka chama kule, lakini maamuzi yataamuliwa na uchaguzi wa siku hii ya leo. Bado tuko hapa katika ukumbi wa Mlimani City na hili ni vibe la wanachama wa Chadema wakiwa wamebebea mabango yao. Nitazungumza na mama hapa katika vibe lake atuambie kile ambacho anakitegemea leo. Habari za leo dada?
Salama, habari za majukumu.
Njema kabisa, hongera.
Asante. Naitwa Leokadia Alphonse Ngonyani, natokea jimbo la Mikumi. Mimi ni Bawacha jimbo la Mikumi na pia ni mwenyekiti wa baraza la wanawake kata ya Ruaha jimbo la Mikumi.
Kipi ambacho unakitegemea leo?
Nategemea kumpata kiongozi sahihi ambaye mwenye mabadiliko ya kweli na pia moyo wake unathubutu kwamba anakipenda Chadema. Kwa mfano kama mheshimiwa ambaye atakayechaguliwa mwenyekiti ambaye ni mgombea ni Tundu Lissu pamoja na Heche na wajumbe wote wa kamati kuu waliojaza fomu hii.
Kitu gani ambacho kinawavutia kwa Lissu sana? Kila mmoja anamtaka Lissu.
Wanapenda kwamba Chadema ile iliyokuwa mwanzo ambaye yenye uthubutu, wakisema jambo kwamba wafanya kitu fulani cha kuwatendea wananchi pamoja na wadau wote, wanasema kwamba Lissu anatosha kuwa mwenyekiti wa taifa.
Mtazamaji, hao ni wanachama wa Chadema, kila mmoja akiwa anaeleza namna ambavyo anamtaka kiongozi wake apite. Niko na mama pia hapa. Habari za leo?
Salama.
Umejiandaje leo katika uchaguzi wa leo?
Kwanza niseme majina yangu. Mimi naitwa Zainabu Omari Mohamed. Natoka jimbo la Singida Mashariki anakotoka Mheshimiwa Lissu. Natoka mkoa wa Singida, kanda ya kati, Dodoma. Mimi ni mwanamke wa BAWACHA. Ninapambana kuhakikisha Mheshimiwa Lissu anashinda kwa sababu anasema ukweli na anasema uwazi. Lissu ni mkweli siku zote. Ndio maana mpaka hapa alipo tuna uchungu, tunamhitaji. Tumetumwa na wanachama kutoka ngazi za chini, wanamhitaji Mheshimiwa Lissu. Na tunaomba wajumbe wapiga kura wapige kura za ndio kwa Lissu, wawatimizie haja wanachama na Watanzania.
Vitu gani ambavyo unaviona vya upekee kwa Mheshimiwa Tundu Lissu ambavyo unaona vitabadilisha kabisa mwelekeo wa Chadema?
Kwanza atabadilisha muonekano wa chama. Chama chetu ni chama cha demokrasia na haki na maendeleo. Kwa hiyo nadhani Tundu Lissu akiwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tutakuwa na uhuru wa kupaza sauti na mambo ndani ya chama yataenda vizuri. Na mambo mengi yalikuwa yamejificha, hasa ruzuku. Na sasa hivi alivyosema tayari wameanza kuhangaika huku na kule. Kwa hiyo sisi wanachama tunaomba wajumbe watuletee Mheshimiwa Lissu, na tunaomba taifa Mheshimiwa Lissu aongoze ili tuweze kuvuka ili jahazi zito.
Kila la heri dada.
Asante sana, nashukuru sana. Karibu sana. Karibu sana tudai haki. Asante sana.
Mtazamaji, hawa ni wanachama, ni wajumbe wa Chadema. Kila mmoja anataka kuhakikisha haki inafanyika, lakini pia kiongozi wanayemtaka anakwenda kupatikana. Niko na mama yangu pia hapa, wacha nizungumze naye. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Habari za leo mama?
Salama tu.
Naomba nikufahamu, unaitwa nani?
Mimi naitwa Rose Masruwale Msaki, mwenyekiti wa jimbo la Moshi Vijijini. Ndio.
Katika uchaguzi wa leo kuna kitu gani ambacho unakitarajia?
Uchaguzi wa leo tunamtarajia Mheshimiwa Mbowe mwenyekiti, na hamna vinginevyo. Yaani hapo ni hamna kitu chochote zaidi.
Kitu gani ambacho kinakuvutia kwa Mbowe mpaka unaona kwamba anatakiwa kupewa kura za ndio tena katika awamu hii tena?
Kwanza Mbowe ni kiongozi mshupavu, ni kiongozi ambaye anastahili kupewa kura, ni mvumilivu, ni mstahimivu, hana mkamdomo mdomo. Yaani amesimama kama mwanaume, na kura zetu zote ni lazima tumpe Freeman Mbowe. Hatumwachi mwamba, hatuwezi tukampa kamdomo, hatuwezi, haiwezekani.
Sasa hizi ni kura, mnapiga kura na tunatafuta haki. Mko tayari kupokea matokeo baada ya uchaguzi?
Tuko tayari na hayabadiliki, ni Freeman Mbowe.
Kama ikitokea kibadilika na kura zikaamua, mtafanyaje?
Haitawezekana, haiwezekani, tunajiamini.
Kura si zinaamua?
Ndio, na wenye kura ni sisi.
Kura zikiamua,
Hatupeleki chama Ubelgiji sisi, hatupeleki chama Ubelgiji.
Sisi tukuwatakia kila laheri.
Tunashukuru.
Wapiga kura tuko hapa, wale wanapiga kelele tu.
Mtazamaji, hawa ni wanachama wa Chadema.
Yani ni hivi.
Hawa wanataka Mbowe ndo apite. Kwa nini wao wameamua kwamba wao wanaona kwamba Mbowe ndo anayefaa kukiongoza chama hiki? Haya ni maoni ya wanachama wa Chadema, lakini wapo ambao wanamtaka Lissu pia apite kwa sababu ya vigezo ambavyo pia wamevieleza. Sisi tuko hapa kuhakikisha wewe ambao unaifuatilia NYTV tunakuletea kila ambacho kinaendelea hapa katika ukumbi huu wa Mlimani City.
Mitano tena.
Bado tunaendelea kuzungumza na wajumbe wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Niko na kaka hapa. Habari za leo?
Mimi naitwa Theodori Joseph, ni mpiga kura halali wa kamati kuu. Leo tunakwenda kupiga kura. Achana na hao ambao unaona wanafanya ushabiki, ambaye sio wapiga kura. Huu uchaguzi sio ushabiki. Huu uchaguzi ni mtu ambaye ni mjumbe anaweza akapiga kura na akaweza kukinusuru chama. Tuko hapa kwa ajili ya kunusuru chama kwa wahuni. Kwa hiyo unavyoona tuko hapa ni wajumbe halali ambaye tuna kadi. Wale wote unaona hawana vitambulisho, kelele zao zitaishia hapa. Si tutaenda kupiga kura ndani, matokeo yakitoka waendelee tena kupiga kelele.
Sasa nini tukitegemee kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo tunapoona mvutano huu mkubwa kati ya wale washabiki wa Tundu Lissu pamoja na Mbowe? Pengine hamuoni kwamba hili linakwenda kupelekea kuleta mgawanyiko kwenye chama?
Hatuwezi kuwa na mgawanyiko kwa sababu wajumbe ni watu ambao tayari tulichaguliwa kwa sababu tunajua tunaenda kukifanyia nini chama.
Tuko hapa na tumesema tutachagua mmoja kati ya wawili, tutamchagua mmoja, mmoja atabaki. Kwa hiyo hiyo ndio demokrasia. Hatuwezi kusema kwamba eti kwa sababu kuna watu wawili tukaanza kupitisha tukasema sasa tunatoa fomu moja. Wanaenda, lakini kuna mmoja atashindwa kwenye sanduku la kura. Ila tunamwomba atakayeshindwa kwenye sanduku la kura asije akajaribu kuondoka, ataondoka peke yake. Sisi wajumbe tuko kwa ajili ya kusimama na chama.
Sasa mko mmejipangaje katika kuhakikisha mnakubaliana na matokeo yatakayotokea?
Makubaliano ya matokeo, na ndio maana ikasema tuko hapa kwa ajili ya demokrasia. Kwa hiyo matokeo yatakayotokea ni wajumbe wameamua kukubali chama chao ni nani akiongoze kwa miaka 5.
Kwa hiyo na nyie mko tayari kukubaliana?
Sisi tuko tayari kwenda kwenye sanduku la kura, na ndio maana tumefika hapa, kwa sababu tumehitaji kwenda kwenye sanduku la kura.
Take note.
Hatujafanya kama walivyofanya Dodoma kwamba jina ni moja tunaenda na huyo huyo. Sisi tumeweka sanduku la kura, tutaenda kushindana kwa kura, na atakayeshinda kwenye kura atasimama kwa niaba ya chama.
Take note.
Mtazamaji, hawa bado ni wajumbe wanaendelea kuzungumza hapa katika ukumbi huu wa Mlimani City. Kila mmoja ana hoja yake ya msingi ambayo inamfanya pengine aone kwamba kiongozi huyu anastahili kuwepo katika nafasi hii ya wenyekiti. Niko na baba pia hapa. Habari za leo?
Naitwa Martin Sultani, ni katibu wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Bagamoyo. Tuna sababu kadhaa kwa nini tunamuunga mkono Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe. Unajua kampeni hizi zimetuendesha zaidi ya miezi miwili. Hawa ndugu zetu ambao ni tunashindana nao tutashindana leo kwenye sanduku la kura. Tumekuwa na hoja zetu kwa muda mrefu. Niwaambie, chama chetu hiki hakiendeshwi kwenye mitandao ya kijamii. Chama hakiendeshwi Instagram, X wala Facebook. Chama hiki kinaendeshwa kwa vikao, kinaendeshwa kwa kanuni, kinaendeshwa kwa katiba. Hiki chama kinachohamia Instagram, watu wanahamasishana waje kwenye ukumbi wa uchaguzi, X na Facebook na WhatsApp na wapi, kitakuwa chama cha wahuni tu ndio kinaweza kuendeshwa hivyo. Lakini chama cha siasa chenye legitimacy kama Chadema leo iko Mlimani City, tunafanya uchaguzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti taifa. Hatuwezi kuendesha chama hicho kwenye mitandao ya kijamii. Kwa mimi niwaambie, chama hiki kiko salama, na kiko salama kwa sababu kadhaa. Ninyi mnajua, waandishi wa habari, mmekutana na wagombea hao wawili wanaosagana. Mmoja anasema mimi nikishindwa nitamkumbatia mwenzangu, nitamshake mkono na nitamwambia tu wanaoniunga mkono wewe nyuma yako tusonge. Huyu ni mtu mwenye nia njema. Lakini mgombea wa pili anasema akili timamu. Sisi wajumbe tuna akili timamu. Sisi ni watu wazima, tuna watoto. Tunafahamu ni mama yupi, hata kama uliweka mimba nje ukasema mtoto mlea tumuue ili mimi nisiteseke, huyo mama ni wahovyo. Kwa mimi niwaombe wajumbe, bahati nzuri Chadema wanaelewa sana. Hiki chama ni chama ambacho kina uelewa mkubwa. Viongozi wa chama hiki wanapatikana kwa utaratibu unaokubalika. Wanadhana yao wanasema wametumwa na wananchi. Huu sio uchaguzi wa wananchi. Huu ni uchaguzi wa chama taifa ambao wajumbe wake wametajwa kikatiba. Mimi niwaambie, mimi ni katibu wa wilaya. Mimi wakati nachaguliwa hakuna mwananchi aliyemtuma mjumbe wa kunichagua nichaguliwe. Tulitafuta kura, tuliuza sera, watu walituelewa, wajumbe wakatupa kura, tukashinda. Kama ambavyo leo tunaipata haki ya kuwa wapiga kura kwenye mkutano huu. Wagombea hao watauza sera, tumezisikiliza na tutapiga kura, na ninawahakikishia Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe akifeli anapata 75%. Hapo tunasikitika, tumepigwa. Picha hapo unaiona, hawa ni wapiga kura. Wataalamu wanasema ukitaka kufanya tafiti, wataalamu wanasema ukitaka kufanya utafiti unaanza kwenye miguu yako. Sasa kwenye miguu yangu hapa kuna kura zinafika 30. Wanaopiga kelele pale hakuna hata kura moja. Hili jambo linakueleza this thing was over. Election was over. Tunachosubiri ni matangazo ya matokeo, tuondoke na Freeman Aikaeli Mbowe. And I promise wa Tanzania, ni waahidi, I promise Tanzanians kwamba kuanzia kesho chama hiki kitakuwa imara, haijawahi kutokea. Na 2025 by national election tutachukua majimbo mengi, tutachukua kata nyingi. Wakituletea masihara ni awamu yao ya mwisho kuongoza nchi. I'm telling you the truth. Lakini kwa wahuni hawa chama hiki it will be over. Na hatutakubali chama kife. Asanteni sana.
Nashukuru sana. Mtazamaji, hizo ni Demokrasia na Maendeleo, ambao kila mmoja anataka kuhakikisha kiongozi wake ambaye amemwamini anakwenda kupita. Sisi tuko hapa tuhakikishe tu tukikuletea kile ambacho kinaendelea hapa katika ukumbi huu wa Mlimani City. Mimi ni Messi Malio, endelea kufuatilia NYTV.